Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anasema hivi. Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni akafanya aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Unasikia hapo? Hapa tunaona Adamu na Hawa, kabla jina halijabadilika Eva, walipewa bustani ya Eden waitunze, wailime, lakini kuna agizo ambalo Mungu aliwawekea watu. Mungu akasema matunda ya mti wa katikati msiguse, lakini matunda mengine kwenye miti huko pembeni pembeni mnaweza mkala yeyote mnaotaka, lakini mti tu wa katikati msiguse. Lakini palikuwepo na jamaa kazi yake kupofusha macho watu wasitii lile agizo la Mungu. Nafundisha dalili ya kuonyesha kuwa umefungwa macho roho. Cha kwanza, utatenda dhambi, utatenda uovu, na wala utachukulia kawaida tu, hata kama unaingia kanisani. Na ndicho anachokifanya adui siku za mwisho. Anapita kwa watu wanachukulia wokovu kawaida. Akawaambia heti hivi ndivyo alivyosema Mungu, Bwana Mungu, msiguse matunda ya mti wa katikati. Amemtokea mwanamke hapo Eva, akasema yeye Bwana anasema tusiguse matunda ya huu mti wa katikati, lakini matunda mengi tunaweza kula. Shetani akaanza kumwambia nyoka huyo, anasema mna wewe, Mungu anawadanganya. Huyu mjanja Mungu wenu anataka, kumbuka hiyo ni mbinu ambayo anataka awapofushe macho ya Mungu ndani yao, wasione, wasitembee katika utukufu. Nataka nikwambie, macho yako yakiona ya rohoni, utatembea kwenye viwango visivyo vya kawaida. Hakuna mtu atakayekurudisha nyuma, hakuna mtu atakayekuzubaisha, kwa sababu unaona. Kinachofanya watu wasubaishwe, macho vipofu, hawaoni. Kuna mtu atakuja kwako atakukombisi tu, tenda tenda, baadaye unakuta umetenda uovu, baadaye unasikia hatia, haujui imetokeaje, kumbe macho alitiwa upofu. Ndicho chikufanya shetani. Anasema Eva akachuma tunda akala, baada ya kula akaona linafaa, linapendeza, akampelekea na mumewe. Mkashapiga sauti ya kutosha, sauti ya kutosha. Haleluya. Kuna watu naelewa? Pigie Yesu makofi na piga makofi. Leta, leta, leta.